Kwa hiyo Mungu amebanwa kama Mfalme Asa kwa kufanya hivyo alimfanikisha. Mungu amfanikisha rais wetu. Shangilia kwa makofi, mnanielewa? Tuangalie mfalme mwingine ili uelewe kumtafuta Mungu kulileta majibu kwa wafalme, ili na sisi ambao Mungu azamie ukuhani wa kifalme. Shangilia kwa makofi, tuliokoka, we are the royal priesthood. Hallelujah! Ni ukuhani wa kifalme kama wafalme watangulia, Mungu aliwafanikisha, na sisi ni ukuhani wa kifalme. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 anasema ninyi ni mzao mteule. Bwana asifiwe. Taifa takatifu, watu wa miliki yake. Bwana asifiwe. Kuhani takatifu. Kwa sababu hiyo sisi makuhani tuweze wafalme na tuweze kufanikishwa. Are we together church? Tuko pamoja, tuko pamoja. Hebu tuone vile ambavyo ukombozi ambao I want to plant this in your heart. Nataka hiyo nipande moyoni mwako. Bwana asifiwe. Ukinisikia naongea na Kiingereza ni kwa sababu tunatazama na zaidi ya watu 49,000 kwa njia ya mtandao. Wako wengine ambao wanajua tuko kwenye bara sasa hata sio kwa Kiswahili, wacha wapate kusikia yale ambayo Mungu anasema nasi hapa ndani. Bwana asifiwe. Tumsome huyu mfalme mwingine Uzia, aliyomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. I like it, naipenda. Ili ujue kwamba ukimtafuta Bwana, Bwana atakufanikisha bila kujali una mtaji, una elimu, una kazi, wewe mtafute Bwana tu. Ukimtafuta Bwana tu atakufanikisha, atakuwezesha, atakuinua. Njia za Bwana sio njia zako, mawazo ya Bwana sio mawazo yako. Yeye analenga neno lake apate kulitimiza. Tusomee Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 5 na mpaka mstari wa 8. Thank you.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 5 hadi wa 8, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdod, akajenga miji katika Ashdod na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baal na juu ya Wameuni na Waamoni. Mstari wa 8, na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimtafuta Bwana kwa moyo wako wote, hakika Bwana atakujengea miji. Asante, umepiga makofi, umeamini na upokee kwa Yesu Kristo. Bwana atakushindia juu ya maadui zako, hata kuliko wengi kama mchanga wa baharini. Ukimtafuta Bwana, Bwana atakushindia. Bwana atakushindia. Watakuja kwa njia moja, Bwana atafanya kupigwa na kutawanyika mbele za macho yako kwa njia saba. Anasema hata wakijikusanya, kama anaweza kujikusanya, si kwa shauri lake, na wowote watakaojikusanya kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Hebu shangwe kwa makofi. Hebu mtafute Bwana. Bwana atakushindia, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea. Aliyefanya hivi kwa mfalme Uzia, Mfalme Uzia alijitia nia. Jitie nia na wewe mchana wa leo. Niombe mtu wa Mungu, nikuombe mshirika wa Mito ya Baraka. Huyu Mungu aliyemtendea haya, jina lake Uzia, it became so popular, likawa maarufu, likapenya mpaka nchi za mbali, kama jina la Mito ya Baraka Church lilo maarufu, limepenya mpaka Ulaya. Makoma wakamuuliza, mtatuletea lini kanisa la Mito ya Baraka? Wako Uingereza kule. Haleluya! Watu wanauliza, watu wako Kongo. Kongo wameanzisha makanisa ya Mito ya Baraka kwa sababu wamependa jina la Mito ya Baraka, na kama Mito ya Baraka tunayo makanisa pale Kongo kwa jina la Mito ya Baraka. Mshike makofi, kwa sababu Mungu wetu ameona tukimtafuta Bwana kama tunavyokusudia.
Mito ya Baraka za siku 7 la kufunga na kuomba ni kuomba wewe uliyekuwa huji kwa mafundisho haya. Ndivyo tunamtafuta Bwana. Tunamtafuta Bwana katika maombi, tunamtafuta Bwana katika kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Tunaona vile ambavyo Yeremia anasema hivyo, kumtafuta Bwana kwa mioyo yetu yote. Katika Yeremia 29 mstari 12 15, tusome pale juu. Seek the Lord with all our heart, for his faith has promised to be found of us. Tusome pale
Kitabu cha Yeremia sura ya 29
mstari wa 12 na 13.
mstari wa 12 na 13, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Ahadi ya kuwatoa, ndio maana hata leo wanamito wa Baraka kwa heshima kubwa sana tunashirikiana na Mungu kuwatoa Wayahudi. Hebu shangilia kwa makofi. Wanapomlilia Mungu, wanamtafuta Mungu, wanapomwita Mungu, Mungu ameahidi atawasikia, atawatoa kule waliko. Ndio maana tunatoa sadaka ya kuwasafirisha, maana wakati wa kutoa kule waliko umekwisha kufika. Bwana asifiwe. Lakini pale wanapomtafuta Mungu kwa mioyo yao yote, tunaona vile ambavyo Mfalme Hezekia, Mfalme Jehoshaphat aliyokuwa pamoja na Bwana kwa sababu alimtafuta Bwana. Tusome Nyakati wa Pili 17 mstari wa 3 mpaka 5, vile ambavyo Jehoshaphat kama mfano, nimetaka uelewe, hawangeweza kutomtafuta Mungu kwa nafasi zao. Walikuwa na utajiri wote wa nchi kama wafalme, lakini hakutumainia utajiri wa nafasi zao kama wafalme. Walishuka na kumwelekea Mungu, walimtumainia Mungu. Kiasi gani mimi na wewe tusiokuwa na namna ambavyo tunaweza kujisimamia wenyewe, wangeweza wao kujisimamia kwa nafasi zao. Mambo ya Nyakati wa Pili 17 mstari wa 3 mpaka 5.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafat, kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute Mabaali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake. Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele.
Bwana asifiwe. Alipomtafuta Bwana, Bwana yuko pamoja naye kila wakati. Wote walio pamoja na Bwana, Bwana alifanikisha, akauthibitisha ufalme wake. Hebu shangilia kwa makofi kama mnaelewa. Ni Mungu aliyemthibitisha Jehoshaphat katika ufalme kwa sababu alimtafuta, alikuwa pamoja naye, na pia aliweza kutoa watu kwa ajili yake. Mwaka huu tunanena kwamba Mungu anatoa watu kwa ajili ya maisha yetu, kabila za watu. Tunaona alifanya hivyo kwa Jehoshaphat, lakini kwanza alimtafuta Bwana. Unataka Bwana atoe watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili yako, hebu mtafute Bwana. Hata Mfalme Uzia tunaona Mungu alitoa watu kwa ajili yake alipomtafuta Bwana. Hili neno la Bwana kutoa watu, kabila za watu, ni pale ambapo utadhamiria kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote na kupenda kutembea katika amri zake, katika neno lake, katika maagizo yake, kama alivyosema katika Kumbukumbu ya Torati mlango wa 4 mstari wa 29. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 30, vile anavyoahidi. Na ndio maana ni vizuri kumtafuta Mungu katika ahadi zake. Ametuahidia jambo gani? Na hilo alilotuahidia, simamia hilo. Mungu akiahidi, si mwanadamu aseme uongo, atatimiza yote aliyoyaahidi. Tuone Kumbukumbu ya Torati akiwaeleza Wanaisraeli watakapokuwa wametawanyika na kwenda huko na wameongezeka, vile ambavyo wakati wa dhiki zao wakimtafuta kwa mioyo yao yote, Bwana ataonekana. Tusome pale.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 29 hadi 30, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wenu, kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Na wakati uwapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake.
Bwana asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa watu wake, hata kama atakuwa wamemkosea Mungu. Mungu wetu ni wa rehema, tukiungama dhambi zetu mwaminifu na wa haki atatokea. Bwana asifiwe kanisa. Lakini atupasa kumrudia kwa mioyo yetu yote. Tunaona hata katika Agano Jipya vile ambavyo cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33 tunaona hayo anayosema kwenye Agano Jipya aliyatimiza kwa wenzetu katika Agano la Kale. Agano la Kale ambalo ni kivuli cha Agano Jipya, tunaona walitendewa hayo, lakini Yesu pia anathibitisha tukimtafuta Mungu kwanza na mengine yote anayotuzidishia. Tusome pale kitabu cha Matthew chapter 6 verse 33.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana asifiwe. Hayo yote ni mengi, katika hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Unaweza usielewe, lakini aliwatendea mfalme Uzia, kumshindia, kumjengea miji, kumstarehesha. Bwana asifiwe. Bila Baba alithibitisha mfalme wake Jehoshaphat, ndivyo ambavyo na mengine yote. Na wewe ndio mchana wa leo, mpe Yesu Kristo nafasi ya kwanza. Mpokee Yesu Kristo katika maisha yako, abadilishe maisha yako. Okoka leo ili Yesu awe msaada kwako. Kumtafuta Mungu ni pamoja na Mungu kumruhusu Yesu aliye njia, kweli na uzima kuwepo ndani ya maisha yako. Ndani ya moyo wako sasa, mwanangu, nipe moyo wako upate kupendeza na njia zangu. Njia za Mungu zitakupendeza kama utampa moyo wako. Mchana wa leo Masanja mkandamizaji, naomba mchungaji simama pale mbele kwa tumshirika ninajivunia. Nilimtafuta huyo mshirika miaka 4. Mchungaji simama pale mbele. Mchungaji kaa. Furaha ya huduma yangu yule pale, tosha Mungu yule, miaka 4 akisema nina dini yangu, ninasema na kusali, kasema sio nakuja tu, lakini Mungu alimpa moyo unyenyekevu. Asante mchungaji. Akawa anakuja mwaka kwanza, mwaka 2007, mwaka 2008 anaangalia tu, mwaka 2009 anaangalia tu, mwaka 2010 akasema yatosha, nataka kuokoka. Tulimwongoza sala ya saba hapa. Haleluya, haleluya! Amekuwa fahari ya huduma yangu. Bwana asifiwe. Miaka 4 Yesu alikuja kutafuta na kuokoa. Mimi alimtafuta huyu Masanja, na alimtafuta huyu Masanja, na nikamwokoa Masanja. Yeye mshangilie kwa makofi. Leo hii kila kanisa linamtafuta Masanja. Leo hii kila nchi inamtafuta Masanja. Yeye mshangilie kwa makofi. Mtoto wangu kihuruma akifika, hata kama nilikuwa na ujumbe nasema simama. Hata leo nimwambia simama, na ile akasema niendelee. Shangilia kwa makofi, shangilia, shangilia, shangilia. Unaonaje wewe? Unaonaje umemtafuta mtu miaka 4, halafu anaobariki moyo wako, anaokuwa baraka kwa makanisa yote, makanisa yaliyokuwa na dharau. Tulienda Kongwa, wakasema ameongoza na Masanja. Haya mafundisho yatuletea kwa Mwakibolwa hatuendi, kisa niliongozana na Masanja. Hawakuja kwenye mafundisho, wakakaa pembeni, wakafanya makosa. Tukawa na mkutano wa nje. Masanja sasa akahubiri, haleluya. Wale wote waliosema hatuwezi kwenda kwa sababu ameongozana na Masanja, walipokuja kwenye mkutano, kuanzia pale kila mmoja ananiomba aje kuhubiri kwangu, aje kuhubiri kwangu, aje kuhubiri kwangu, aje, aje, aje. Hebu shangilia kwa makofi. Hebu angalia msimamo wa taifa letu kama rais wetu anavyotaka Watanzania waweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Naona matokeo ya msimamo wa rais wetu kwa nchi yetu. Shangilia kwa makofi kama nielewa. Hapa sio suala la vyama, Rais wetu tunao flyover ya Mfugale, hebu shangilia kwa makofi, na ingine inajengwa Ubungo, na bado ataendelea kujenga zingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Iko neema ya kipekee unapomtafuta Mungu wakati wa shida zako, wakati wa magumu yako, Bwana ataonekana, Bwana atakupigania, Bwana atakushindia. Mtafute Mungu wakati wa shida yako ni akiba. Bwana asifiwe. Yesu anasema kesheni muombe, msiingie katika majaribu. Yaani ukiona mtu, ukiwa mtu wa kukesha na kuomba, tunamtafuta Mungu katika maombi. Bwana asifiwe. Tunaona wakati Nehemia amesikia habari mbaya za ukuta wa Yerusalemu, akaamua kuutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Alipotafuta uso wa Bwana, Bwana akampa kibali. Tusome Nehemia mlango wa kwanza. Wana waliojua nguvu ya kutafuta, kumtafuta Bwana wakati wa shida, na utakwepa shida. Ukisema una shida unatudanganya. Shida ziko kwa kila mmoja. Usalama wako ni kumtafuta Bwana, usalama wako ni kumtafuta Bwana, neema yako ni kumsaidia Bwana. Tusome hapo Nehemia alifanyaje ili Mungu apate kumpa neema.
Kitabu cha Nehemia,
Yes, mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushan ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia, na Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wapo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Endelea.
Nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nitapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tunaona Nehemia huyu aliyejua jinsi ya kumgusa Mungu kwa ajili ya dhiki na shida za watu wake waliokuwa wanapitia, akafunga, akaomboleza, akamwomba Mungu. Ndio maana tukasoma nini maana ya kumtafuta Mungu kama Isaya aliyotueleza katika 55 mstari wa 6 na 7, ni namna ya kumtafuta Mungu bado anapatikana. Alijua Mungu anapatikana, aliyojua kwamba Mungu anarehemu, anasamehe, akaungama kwa dhambi zake na dhambi za baba zake. Hivyo tupasavyo kubadilika, kutambua, kugeuka, kutubu maovu yote ambayo tumeyajua tumeyatenda katika maisha yetu, hata waliotenda ndugu zetu na baba zetu. Tunapomrudia Mungu ni pamoja na kutambua Mungu ni mtakatifu, anataka na sisi tuwe watakatifu kama yeye aliyo mtakatifu. Bwana Petro anatuonya, anatuelekeza itupasavyo kuwa tunapoelewa kwamba iko hukumu, tunapoelewa kwamba siku zimehesabiwa za maovu na watendo kufikia mwisho, imetupasa tuishi maisha ya namna gani tukijua kwamba iko hukumu mbele zetu. Tusomee waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3, naenda kumaliza, lakini nataka hili likae moyoni mwako wewe ulioko hapa. Kama ni mgeni, Mito ya Baraka tumemwona Mungu, tunamtafuta Mungu vile ambavyo hayo aliyotenda kwa tulivyosoma kwenye Biblia anatenda kwetu hapa Mito ya Baraka.
Kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yake yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Na
Bwana asifiwe. Unaweza kuona vile ambavyo kusudi la pili la kumtafuta Mungu ni kuelewa kwamba iko hukumu, na kama iko hukumu, yatupasa tuishi maisha ya namna gani? Maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumpenda Mungu, maisha ya kumtafuta Mungu, maisha matakatifu, ili yajapo hayo yote tusiwepo katika watu wa kuangamia. Tusimame, tusimame, liko jambo.